Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti hapa kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Tukiwa tunaangazia kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Mahakamani hapa leo hii akiwa kama shahidi watatu upande wa utetezi, Lengai Ole Sabaya ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika shauri hili la uhujumu uchumi linalomkabili aliendelea kujitetea huku akijibu maswali ya mawakili upande wa Jamhuri kwenye kipengele cha close examination, yani kutikisa ushahidi wa shahidi aliotoa mahakamani hapa. Wakili Felix Wetukia miongoni mwa maswali aliyomuuliza Lengai Ole Sabaya alimuuliza kwamba namba 0758 70 71 71, je, kuna uthibitisho wowote uliotoka Vodacom unaothibitisha kwamba namba hiyo ilikuwa inatumiwa na mtu mwingine? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba hakuna uthibitisho huo, yeye mwenyewe ndio uthibitisho. Akamuuliza pia kwamba afisa aliyetoka Vodacom alikuja kama shahidi James Wawenje alieleza mahakamani hapa na kuthibitisha kwamba namba hiyo inatumiwa na mtu mwingine. Sabaya akajibu kwamba afisa huyo aliyekuja kama shahidi hakuulizwa swali hilo. Akijibu maswali ya Felix Kwetukia, wakili wa Jamhuri huyu alimuuliza Lengai Ole Sabaya kwamba kama anakumbuka kwamba aliona mahakamani hapa CCTV footage zikimwonyesha Francis Mroso na mshtakiwa namba 6 ambaye ni Jackson Lamweri Macha wakiwa katika tawi la CRDB kwa Mrombo. Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba yeye hakuona CCTV camera footage iliyoletwa mahakamani. Akamwambia siku ambayo Francis Mroso anatoa ushahidi wake hapa mahakamani pia video za CCTV camera kutoka kwenye tawi la CRDB kwa Mrombo zililetwa mahakamani hapa na kuchezwa kuanzia saa 10 kwenda saa 11. Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba sikuziona. Kuhusu Lengai Ole Sabaya kutokufanyiwa uchunguzi kama alivyoeleza mahakamani hapa, wakili huyu akamuuliza Lengai Ole Sabaya kwamba unakubaliana na mimi kwamba polisi wana kitengo maalum cha kufanya uchunguzi kwenye makosa ya jinai ambacho kiko chini ya DCI? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba anakubaliana na hilo. Na akamwambia kwamba unakubaliana na mimi pia kwamba TAKUKURU na wenyewe huwa wanafanya uchunguzi? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli huwa wanafanya uchunguzi wa masuala yanayohusiana na rushwa tu. Wakili huyu akamuuliza pia kwamba kwenye kesi hii namba 27 mkwaju mwaka 2021 inakukabili, si ni kweli ukiacha mashahidi wote kuna mashahidi watatu ambaye ni wa 13 Ramadhani Juma, Shabani pamoja na Kisaka ambao ni maafisa uchunguzi wa TAKUKURU? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli. Wakili huyo akamuuliza pia kwamba si ni kweli katika kesi hii umepewa haki ya kusikilizwa na kujitetea? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli nimepewa haki hiyo. Akamwambia ulilalamika hapa mahakamani kwamba gari yako ilikamatwa na kupewa certificate of seizure. Je, kutokupewa au kutokuonyesha hiyo certificate of seizure inaondoa uhalali kwamba gari hilo halijakamatwa? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba inaondoa uhalali huo. Na akamwambia je, inatoa maana kwamba gari hiyo haijakamatwa na TAKUKURU? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli inaondoa uhalali wa gari hiyo kuonekana imekamatwa na TAKUKURU. Kwetukia wakili huyu wa Jamhuri pia akamuuliza Lengai Ole Sabaya, wakati Francis Mroso anatoa ushahidi wake mahakamani ulikuwepo hapa, na alieleza kwamba ulimwambia kwamba nenda na hawa vijana wawili ukawape milioni 90, la si hivyo tuondoke wote. Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba sio kweli. Baada ya hapo wakili Felix Kwetukia akaiomba mahakama impatie hati ya mashtaka Lengai Ole Sabaya. Baada ya kuishika hati hiyo ya mashtaka akamwambia kwamba shtaka la kwanza unaloshtakiwa nalo hapa mahakamani ni kuongoza genge la uhalifu. Shtaka la pili ni kujihusisha na vitendo vya rushwa, la tatu pia kujihusisha na vitendo vya rushwa, la nne matumizi mabaya ya madaraka na la tano likiwa ni utakatishaji fedha. Je, miongoni mwa hayo mashtaka ni lipi ambalo ni shtaka la kisiasa? Kwa sababu mahakamani hapa umekuwa ukilalamika na kusema kwamba unashtakiwa kwa makosa ya kisiasa. Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba yeye hajazungumzia hati ya mashtaka na mashtaka yanayomkabili, ila yeye alichozungumza ni kwamba mashtaka yote yametengenezwa kwa njama na nia za kisiasa. Baada ya hapo wakili huyu akamuuliza swali jingine Lengai Ole Sabaya akamwambia kwamba kitu kinachobishaniwa mahakamani, si ni kweli kwamba shahidi mmoja anaweza kuja kutoa ushahidi wake, anaweza akaleta ushahidi ambao ukathibitika bila kuleta mashahidi wengine lukuki? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba haiwezekani. Baada ya hapo wakili Felix Kwetukia akawa amemaliza maswali yake, katikati ya mahakama akasimama wakili mwingine wa Jamhuri anafahamika kwa jina la Janet Sekule. Wakili Janet Sekule baada ya kusimama katikati ya mahakama akamwambia Lengai Ole Sabaya, unakumbuka kwamba siku uliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuna wakuu wa wilaya wengine pia waliteuliwa pamoja na wewe? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli. Akamwambia kwamba katika wale walioteuliwa si ni wewe pekee ndio uliofikishwa mahakamani kwa kesi mbili na hakuna mwingine zaidi yako? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba kuhusu hilo yeye hafahamu.
Baada hapo kumwambia kwamba si ni kweli ulisimamishwa kazi kupisha uchunguzi? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ni kweli nilisimamishwa kazi. Wakili huyo akamwambia kama ulisimamishwa kupisha uchunguzi, si ni kweli kwamba kuna uchunguzi ambao ulikuwa ukichunguzwa? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba yeye hawezi kulizungumzia hilo kwa sababu ni maelekezo na ni agizo la Mheshimiwa Rais. Baada hapo wakili huyo akamwambia kwa mtazamo wako wewe unahisi kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kichunguzwe? Sabaya akajibu kwamba yeye mahakamani hapo yupo kwa ajili ya kujibu maswali ambayo ni fact na sio opinion. Hilo swali ambalo limeulizwa na wakili huyo ni swali la opinion na hayupo tayari kulijibu kwa sababu yeye ni shahidi wa fact. Haya ni baadhi tu ya maswali ambayo leo hii aliulizwa Lengai Ole Sabaya kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Aliulizwa maswali mengi sana, lakini haya tu ni baadhi. Tukutane tena siku ya Jumatatu ya tarehe 7 kwa sababu kesi hii imeahirishwa hadi siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo tutakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza utetezi huu wa Lengai Ole Sabaya huku akiwa anaulizwa maswali, na Jumatatu inaweza kuwa ni re-examination kuboresha ushahidi ule ambao tayari amedodoswa na kubomolewa kwenye cross examination. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni Korumba Lebabas. Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global Publishers. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Nyuma ya kamera ni Amani Monge. Kwa heri. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Korumba Lebabas, wakati Global TV yenyewe inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.